Sawa mtawala. Kwa hiyo hivi vitu natakiwa nivitoe?
Ndiyo malkia wangu, na hutakiwi kwenda na mlinzi wako.
Sawa mtawala wangu.
E E E mwana liunde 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 E E E mwana liunde.
Kwa muda mrefu sana. Sasa hivi tunataka kuona majibu.
Asanteni sana wakubwa. Nashukuru. Asanteni sana. Ishe nema. Ishoshe tabu. Ishe nema. Ishoshe tabu. Ishe nema. Ishoshe tabu. Ishe nema. Tunasubiri mzungumze. Wanaimaya wote tukae chini. Sawa?
Sawa mtabiri.
Wanaimaya ya Mchechena, mizimu ya Mchechena imekasirika sana kwa kitendo mlichokifanya. Mtabiri, Haya ni makosa ambayo mnayafanya wewe pamoja na chifu wako.
Naam.
Kwa nini hamwafundishi wanaimaya na hamuwapi desturi za mizimu yetu? Miiko katika himaya ya Mchechena, marufuku mtu kumwaga damu, kutoa mimba, kujinyonga. Ina maana hivi vyote hamjavisema?
Samahani wakuu.
Mizimu imekasirika. Mizimu ya Mchechena imekasirika sana, na ilitoa laana ya miaka 20. Nyinyi mufe, kije kizazi kingine ndio ingesamehewa hiyo laana, lakini tukaomba kwa sababu tulikuwa tunaona mnapata tabu sana. Ile laana imetolewa, sasa inakuja kuwa himaya mpya kwa sharti moja.
Sharti gani?
Hilo sharti inatakiwa Tabu atolewe kafara.
Kafara?
Hey.
Basi nyamaza. Nyamaza basi.
Na hilo sio ombi, hiyo ni amri ya mizimu. Ila kabla hajatolewa kafara, tunauleta mzimu wa Mbonde. Tunauleta mzimu wa Mbonde.
Naombeni jamani, mrudishe basi kakaangu.
Haitakiwi kulia, kaka yako tayari ameshakufa. Sasa anatumikia kazi ya mizimu, na yeye ni kiongozi wa mizimu ambaye atawalindeni nyinyi nyote. Kwa hiyo hatuhitaji mjadala mwingine zaidi ya kumleta Mbonde hapa.
Tabiri, tunaomba tuletee Tabu hapa mbele kama ilivyo kwa tamaduni ya mizimu, aje atolewe kafara.
Na Sawa wakuu. Tabu, hebu njoo hapa. Sogea hapa.
Hiyo liwe onyo kwa kila mwana himaya ambaye atasababisha kuua mwana himaya mwenzake. Hayo ndio atakuwa malipo yake. Sasa mnaweza mkaondoka. Tabiri,
Naam wakuu.
mnaweza mkaenda.
Sawa wakuu.
Yeah. Nimeshamaliza. Hii himaya sasa itakuwa safi kabisa.